Wamachinga wametaka usimamizi bora katika upatikanaji wa meza za kufanyia biashara katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam ili kusaidia shughuli zao na kuwafanya walipe mapato kwa uhakika. Wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga walikuwa hawatambuliki na wala hawamo katika mfumo rasmi, jambo ambalo lilimfanya mkuu wa wilaya ya Ilala kutafuta namna ya kuwarasimisha ili waweze kulipa kodi kwa kupatiwa TIN na kuwa na mazingira mazuri zaidi. Estabela Malisa ana mengi zaidi.
Soko kuu la Kariakoo limekuwa na wamachinga zaidi ya 5,000 ambao walikuwa wakifanya kazi zao kiholela bila kurasimishwa, huku mazingira nayo yakiwa hayaridhishi hasa kipindi cha mvua na kushindwa kuendelea na biashara. Mkuu wa wilaya ya Ilala akaamua kuja na mpango wa kurasimishwa ikiwemo kuwapatia namba pamoja na meza, suala ambalo lilikuwa likionekana kusuasua, na hapa akaamua kutolea ufafanuzi.
Nataka tunapogawa meza, nikimpa mtu namba moja, Sofia namba yako ni moja, hiyo ndio namba yake itakuwa ya kudumu. Maana yake kwanza serikali ya wilaya itamtambua, TRA itamtambua, polisi itamtambua. Kwa hiyo sisi tunataka mtu tunayempa namba atakuwa pale pa kudumu, na tunahakikisha kwamba tutakapotoa hizo meza, ule utaratibu ulipo pale sasa hivi ambao bado watu wameshikana, wamefungamana mle ndani, utakuwa haupo.
Kaimu mwenyekiti wa wamachinga Namoto Yusuf Namoto amesema wamelipokea vyema na wanaomba usimamizi uwe imara.
Mmoja watapangwa, watakuwa na namba, lakini na vile vile sisi wanyonge tutapata fursa ya kuichangia serikali yetu kidogo ambacho tunacho. Kwa hiyo kubwa tunachokiomba kwamba hatua hii iliyopo, mpango huu uliopo uweze kusimamiwa vizuri ili uweze kuleta tija katika siku zijazo.
Wengi wao wanaonekana kuwa na mitaji midogo na kushindwa kukopesheka, jambo ambalo mbunge wa Ilala anawataka kuwa pamoja, huku akitaka mabenki washirikiane nao kwa ajili ya kuwapatia mikopo.
Mshikamane. Nimeona kuna meneja wa benki hapa NMB, hawa wanakopesheka, msiwanyanyase, msiwadharau. Hawa wanakopa, wanalipa.